Eliya akawaambia manabii wa Baali, leo nataka tuthibitishe Mungu wa kweli ni upi. Akawaambia, sikilizeni, mmeua manabii wote wa Mungu, nimebaki peke yangu. Lakini leo hawa wananchi wote waliotuzunguka hawa leo watajua kwamba Mungu wa kweli ni upi na Mungu wa uongo ni upi. Sikilizeni, leteni ng'ombe wawili, mmoja mchukueni nyie na mimi mmoja niachieni. Alafu kila mmoja afanye madhabahu, atoe sadaka kwa Mungu wake. Nyie toeni sadaka zenu kwa Baali na mimi nitatoa sadaka yangu kwa Mungu. Biblia inataja Bwana. Manabii wa Baali wakasema sawa, leo tunataka tujue. Ile ilikuwa kama challenge wakati ule. Eliya akawaambia, kwa kuwa nyie mpo wengi, basi anzeni nyie. Wale wakachukua wakatengeneza madhabahu, wakamkata yule ng'ombe vipande vipande, wakaweka juu ya zile kuni, wakatengeneza madhabahu. Eliya akawaambia, chini ya kuni msiweke moto. Alafu muombeni Mungu wenu leo ashushe moto kutoka mbinguni, azilambe zile kuni na sadaka na kila kitu, ili tujue kweli kama Baali ni Mungu. Mkifanya hivyo na mimi nitafanya hivyo kuthibitisha Mungu wangu kama ni Mungu wa kweli. Wakafanya vile. Biblia inasema walianza asubuhi hadi jioni, hakuna kilichotokea. Walimuita Baali, hakusikia, hakuitika. Eliya amekaa pembeni namna hii, anawaangalia. Anawaangalia kwa sababu ana nini? Ana hakika na Mungu wake. Yaani Mungu aliyokuwa naye Eliya ana hakika kwamba Mungu wangu leo hawezi kuniaibisha mbele ya hawa manabii waongo. Yaani Mungu niliokuwa naye mimi hawezi kunidhalilisha mbele ya wananchi wote hawa. Jehova ni Mungu wa kweli, leo atathibitisha kwamba yeye ni Mungu. Eliya amekaa pembeni anawaangalia. Wakaita mpaka jioni, lakini Eliya akawaambia, sikilizeni, sikilizeni. Nyie hebu sikilizeni. Pengine Mungu wenu kuna mtu anazungumza naye. Hebu ongezeni sauti. Sawa? Ongezeni sauti. Inawezekana kuna Mungu wenu yuko kuna mahali anazungumza, hebu ongezeni sauti. Wakaita hakusikia. Akamwambia sikilizeni tena. Huyu Mungu wenu kuna shughuli anafanya. Inawezekana yuko pale kazini kwake pale anafunga funga maboksi, anasafirisha mzigo wake. Pengine Mungu wenu yawezekana labda anamhudumia mteja pale kwenye ofisi yake, yuko busy, ana shughuli nyingi. Hebu muiteni kwa sauti kuu. Hakuitika Baali. Eliya amekaa pembeni anawaangalia, ana hakika. Akamwambia basi yawezekana Mungu wenu amefanyaje? Amesafiri. Yawezekana yuko kwenye mwendo kasi anaenda kazini huko Kariakoo, au yawezekana yuko kwenye bajaji za Mbezi. Hebu basi muiteni kwa sauti kuu Mungu wenu, muiteni, yawezekana yuko safarini. Baali wakaita, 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 Baali hakuna kitu. Eliya akamwambia sasa mnanichosha. Ya mwisho hii. Hebu muiteni kwa sauti kuu, yawezekana amelala. Yawezekana hapa amechoka kufanya shughuli zake amelala. Mungu wenu yawezekana amelala. Wakaita, wakaita, wapi? Eliya akamwambia sasa, sikilizeni, hebu njoeni karibu. Yaani nikaribieni mimi sasa, nimkae karibu muone vile Mungu wangu alivyo na nguvu. Wakamkaribia. Yaani Eliya ni kama alikuwa anawaambia, nyie mlokaa huko nyuma huko, hebu sogeeni mbele, njooni huku. Nyie mlokaa pembezoni huko barabarani, vukeni barabara, njooni hapa, kila mmoja aone. Akachukua mawe 12 akimaanisha mataifa 12 ya Yakobo au ya Israeli, akayaweka pale, akachukua kuni, akachukua na yule mnyama ng'ombe. Akasema lakini nikifanya hivi bado hamtaamini vizuri, hebu chimbeni mfereji. Wakachimba. Hapo akasema sikilizeni, wekeni hizo kuni na kila kitu pale. Akasema leteni maji. Wale walivyokuwa wakaleta maji, pipa la kwanza akasema halitoshi, leteni lingine, leteni lingine, mpaka mapipa manne, rudieni, rudieni. Mfereji wote ukajaa maji. Zile kuni zilizokuwa kavu zikaelea kwenye maji. Akamwambia sasa nataka kuthibitisha Mungu wa kweli ni yupi. Nyie Mungu wenu mmemuita siku nzima hajaitika, lakini leo wa kwangu mimi namuita muda huu na anaitika. Kwa sababu gani? Eliya alikuwa na hakika na Mungu aliyekuwa naye. Eliya hapo alipo alikuwa anajua Mungu yuko hapa. Hakuwa na mashaka. Eliya hakuwa na wasiwasi. Lakini sisi leo Unaletewa mtu, unaanza unakaa kwanza, unaanza kuwaza atapona. Ukishaingiza wasiwasi atapona, haponi, kwa sababu wewe mwenyewe hauamini. Wewe mwenyewe hauamini. Mtu atapona vipi? Atapokea vipi uponyaji? Eliya pale hakuwa na wasiwasi, hakuwa na hofu. Si anaye? Anaye Mungu wa kweli. Sisi leo tumejaa na hofu, tumejaa na wasiwasi mwingi. Wokovu wetu sisi leo umekuwa ni wokovu uliokuwa na mashaka mashaka, yaani wokovu usiosimama imara. Tunasema tuna roho, udhihirisho wa roho hauonekani. Tunasema tuna Yesu, udhihirisho wa nguvu za Yesu hauonekani. Tunasema tuna Mungu, hatumthibitishi Mungu mbele za watu. Watu wanaingia kwenye makanisa, wako kwenye makanisa, wanaingia kwenye makanisa, wana magonjwa, lakini wanatoka kwenye makanisa hawaponi. Watu wana matatizo. Mtu anaingia kanisani na ugonjwa wake, anatoka na ugonjwa wake. Tumshukuru Mungu kwa neema iliyokuwa hapa kanisani kwa wakati huu. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Hebu ongeza makofi kwa Yesu. Kuna siku napiga story na watu fulani, kuna kanisa lina kodi mchungaji au muombezi kwenda kwenye mchungaji wa kanisa anamwambia, hebu unajua hapa mimi siwezi, hebu njoo. Anamtoa hata Mwanza au Dodoma, njoo hapa, njoo ombea watu. Lakini sisi tunaye hapa, na Mungu ainue wengine wengi hapa hapa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi tena. Eliya anawaambia, nisogeleeni mimi muone. Eliya anatengeneza kila kitu vizuri. Watu wamekaa kwenye mkutano, kama ni pale uwanja wa Taifa au ni uwanja wa Uhuru au Tanganyika Packers, popote pale wamekaa wanaangalia. Baali amefeli. Manabii wako 450, Eliya yuko peke yake. Anasogelea madhabahu, anamwambia Mungu, naomba unisikie. Leo nataka uthibitishe wewe ndo Mungu wa kweli mbele ya hawa watu na mbele ya hawa manabii waongo. Biblia inasema ilishuka moto kutoka mbinguni ukalamba ile sadaka. Eliya akamwambia huyu ndo Mungu wa kweli. Na baada ya tukio lile, wale watu wote waliokuwa mahali pale, wananchi wote walisujudu wakisema, kweli Bwana ni Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kweli Bwana ni Mungu. Eliya akamwambia, nyinyi hamna haja ya kuishi tena. Muishi kwa sababu gani? Yaani hamna sababu ya kuishi. Eliya akawachukua akaenda akawaua wote. Mungu wa kweli akathibitika. Eliya akamthibitisha Mungu wa kweli ni yupi. Lakini leo sisi tunashindwa kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi. Tunasema tunazo nguvu, nguvu hazipo, hazionekani. Mimi nimejaa nguvu za Roho, thibitisha, watuonyeshe nguvu za Roho umejaa vipi. Watu wanakuja katika makanisa wana magonjwa, wanaondoka nayo. Alafu wewe umesema pale, mimi ni mwinjilisti kwenye kanisa, Roho wa Bwana anashuka. Roho wa Bwana, wewe unasema una Roho wa Bwana, thibitisha Roho wa Bwana kwenye matatizo ya watu. Watu wanaumwa, weka mkono juu yao, watu wapokee uponyaji. Watu wana matatizo, watu wamefungwa. Kuna watu ambao nafsi zao tangu wakiwa wadogo zimefungwa kwenye miti huko vijijini kwao. Basi sema watu wafunguliwe. Mimi mwinjilisti nimejawa roho za Mungu. Umejaa roho, lakini nguvu, udhihirisho wa nguvu za roho hazionekani. Umejaa roho ipi? Unasema una Roho Mtakatifu yupi? Kama una Roho Mtakatifu wa kweli, thibitisha huyo roho wa kweli tuone. Tuone watu wanakuja kwenye kanisa wanaombewa na wanapona. We ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni misheni, unasema umejawa roho. Uko mtaani unapokwenda, uko kwenye mikutano, watu wanaokoka, watu wanapona, watu wanafunguliwa. Ikiwa haiwi hivyo, wewe huna nguvu. Wewe ni mwepesi, hauna nguvu. Tunasema tumeokoka, ndiyo tumempokea Kristo. Kwa nini udhihirisho hauonekani? Je, katika hesabu ya watu waliookoka wewe ni mmoja wao? Wewe na wewe pia umeokoka? Kila mmoja aliyekuwa hapa ajiulize, mimi nimeokoka kweli? Nimempokea Kristo kweli?
Nina imani na nguvu za Kristo? Roho niliye naye kweli ni Roho amejaa ndani yangu, au nafanya maigizo, au najidanganya mwenyewe? Kila mmoja ajiulize alafu ajijibu yeye mwenyewe. Yaani hapo ulipojiulize alafu ujijibu wewe mwenyewe. Kanisa kila siku zinavyozidi kwenda, kanisa lazidi kushuka. Ndio maana TAG wakaja na miaka 13 ya moto wa uamsho. Uamsho maana yake ni kuamsha. Maana yake watu wamelala. Miaka 13 hii watu waamke. Itakuwa ajabu tunamaliza miaka 13 lakini kanisa liko vile vile. Kanisa letu hatutaki tukimbilie kwenye idadi. Idadi kwamba tunatangaza kwamba sasa hivi tulikuwa tuna miaka 13 iliyopita tulikuwa tuna washirika milioni 2, sasa hivi tuna washirika milioni 10. Pigeni makofi. Sijakwambia upige makofi. Sasa hapo ndo watu wanaringia idadi kwamba tulikuwa tuna milioni 2. Hebu basi pigeni makofi, tuna vigelegele, watu milioni 8 tumewapata. Watu milioni 8 wamewapata, wana Yesu kweli? Hao watu milioni 8 waliowapata wamejawa Roho? Roho anathibitishwa kupitia wao? Hakuna, nothing. Watu milioni 8 wana faida gani ikiwa milioni 8 hawataenda mbinguni? Ni bora kanisa leo na watu milioni 1 watakaoenda mbinguni kuliko kuwa na milioni 100 ambao wataenda wapi? Kwa shetani. Tusikimbilie kwenye idadi. Kanisa lakimbilia kwenye idadi sasa hivi, hebu tuambieni idadi ngapi hapo? Usikimbilie kwenye idadi kuuliza, kimbilia kwenye kujua watu wangapi wanatenda miujiza mitaani. Yaani takwimu za TAG zinatakia kuwa, hebu mchungaji wa kanisa fulani tuambie, hapo kwako kuna vijana wangapi waliojawa roho ambao wakienda mtaani wanahubiri neno na watu wanapona, wanaombea watu wanapona, wanahubiri watu wanaokoka. Tupeni idadi hao vijana. Vijana wako 6, safi. Leo tunakimbilia, hebu tuambie una washirika wangapi? 130. Hebu basi mwaka ujao jitahidi ufike hata 150. Wale hao 20 waliozidi, huulizi hao 20 waliozidi, au waliokuja, au 20 waliompokea Kristo au waliookoka, uulizi maendeleo yao. Bado wanaendelea, unataka kukimbilia tu kwenye idadi. Watu waliokoka duniani ni wachache. Nikupe mfano mmoja. Sio mfano.